Ameyazungumza Thabit Zakaria kuhusiana na taarifa hii ambayo tulikuwa tumekupa. Kwa hiyo umesikia bana MC Paul, Thabit Zakaria Zaka za kazi ana kati ya maeneo ambayo yeye anadhani kwamba inabidi pia yaangaliwe ni pamoja na hilo ambalo nimekwambia, lakini lingine
Naam. Chumwi ulimkumbusha lile lililotokea kwenye mechi ya playoff baina ya Mbeya City na Mashujaa, makocha walivyokatiza mbele ya benchi la ufundi la kocha mwenzie, mmoja alimtia mwenzie ngwala wakati aliporudi yule naye akamtia mwenzie jebu ya shingo.
Sasa yeye ndio maana sasa ndio maana anasema hivi, hawa labda pengine watenganishwe, mmoja akae upande wa kule na huyo akae upande wa huku. Ukiwa unatoa maelekezo wewe run side yako yote hiyo huko.
Yote kibendera mpaka kibendera.
Na Kibendera atakuwa na, inabidi wakati fulani Kibendera alazimike
Ye Zakaria akiamini kwamba itasaidia nini kwenye mchezo.
kukukwepa. Ngoja tumsikilize Thabit kwanza katika kanuni hii ambayo sasa mchezaji atakuwa ruksa kucheza katika mashindano ya CAF hata kama alikuwa amechezea timu yake ya zamani kweli.
Ni moja ya mambo yanayofanya mpira una evolve. Yani kila siku inavyozidi kwenda kuna mambo yanabadilika kwenye mpira, na hii sio hapa tu inaanza, ilianza Ulaya. Zamani Ulaya nao walikuwa na sheria hiyo hiyo. Yakaya maneno mengi yanazungumzwa, hata ile sheria ya kumtoa mchezaji kwa mkopo akiwa timu nyingine, basi asiruhusiwe kucheza na timu yake ya zamani ambayo imemtoa kwa mkopo, kama timu hizo zitakutana. Hiyo nayo na kazi wakaitoa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ni evolution kwenye mpira, na hii ni mojawapo, na ni jambo zuri tu, ni jambo zuri. Wanaita cup tie, yani kama ushacheza mashindano haya ucheze tena ukisajiliwa timu nyingine. Ni vitu ambavyo vilikuwa kama vinachelewesha hivi, ni ambavyo vilikuwa havina mantiki sana kwenye maendeleo ya mpira, hasa ya kibiashara, kwa sababu lengo la timu kusaini mchezaji ni kuimarisha timu yao na kusonga mbele zaidi na zaidi. Sasa na timu inapopata matokeo uwanjani ni biashara inazidi kuwa nzuri zaidi kwa hiyo timu. Sasa unapokuwa na sheria ambazo zinakwaza hiki zinakwaza hiki, wakati mwingine unaona hii sheria inamsaidia nani? Yaani lengo la hii sheria ni nini? Kwa sababu tunaweka sheria ili kuweka mambo sawa sawa. Sasa kama ipo sheria kama hiyo, hiyo inaweka mambo sawa, inakwaza mambo. Kwa hiyo nadhani katika hali kama hiyo wamegundua kwamba inakwaza, imechelewesha mambo, haina faida kwa yoyote kati ya mchezaji au timu, haina faida kwenye mpira. Ndio maana wanaitoa.
Naam, na kwako unaona ni jambo lipi lingine ambalo lina ukakasi ama limekaa kizamani zamani hivi na pengine haya mambo yabadilike sasa? Umetolea mfano kwamba kuna wachezaji wanatolewa kwa mkopo, alafu kunakuwa kuna kanuni za hapa na pale kwamba huyu mchezaji hatakiwi kuichezea timu hiyo anapokuwa anacheza na timu yake ambayo imemtoa kwa mkopo.
Jambo lingine mimi naona sio tu kwa ni CAF ambayo inabidi ifanyie kazi ni dirisha la usajili. Likifunguliwa lifunguliwe pamoja Afrika nzima, likifungwa lifungwe pamoja. Sio linafunguliwa nchi hii, nchi hii bado halijafunguliwa, au nchi hii limeshafungwa. Kwa sababu dirisha likifunguliwa Tanzania, kwa mfano kama dirisha la Afrika Kusini limefungwa jana, usiku wa leo ndio Afrika Kusini limefunga dirisha lao la usajili ambalo wao lilifunguliwa Januari hii ndio wao ilikuwa tofauti na Tanzania ambayo ilianza Desemba 15.
Naam.
Sasa dirisha lao kama limefungwa jana, maanake mpaka jana mchana walikuwa wanaweza kununua mchezaji. Sasa imagine amenunua mchezaji kutoka Tanzania, wakati Tanzania dirisha ishafungwa. Ile timu ya Tanzania itaziba vipi lile pengo la mchezaji wao mpaka ameondoka? Kwa hiyo inabidi dirisha lile moja, yani likifunguliwa Afrika nzima kama wanaofanya Ulaya sasa hivi, wakifungua Afrika nzima lifunguliwe, kwamba timu itafanya biashara, likifungwa wote wamefunga. Hiyo hawa wamemaliza kula, hawa ndo wanaanza, hawa wanafanya hivi, hawa wanafanya hivi, itakuwa sio sawa sawa sana.